Ni mama iliyokoka inanivunja moyo saa ingine. Pendeza na mavazi, lakini uvivu umetujaa. Tuna muda mwingi wa kwenye maombi kuliko muda wa kufanya kazi. Tuna muda wa kutafuta watumishi kuliko muda wa kumtafuta Mungu. Tuna muda wa kuuliza huduma nzuri kuliko kuuliza ni wapi penye kazi ambao wanaweza kalipa. Naongea hapa. Kama utahama kanisa, hama. Kama utaacha hii kanisa, acha. Asiyefanya kazi asile kwa jina la Yesu Kristo. Na piga asubuhi, piga mchana, piga jioni. Kwa sababu nachokijua, hata huyo mwanaume unayemwangalia vibaya, hata yeye amekubali kuchafuka. Ukimwona muuza mkaa amenawa, maanake mkaa umekwisha. Ni takatifu, ni safi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mimi sio mchungaji wa kutembea na kibenki mzee. Mimi sio mchungaji wa kutembea na kipochi. Nyie mnanijua. Mwenye nikitoka nawasha pickup naondoka. Jumapili nikija nawasha prado naingia kanisani. Lakini nasema biashara nzuri. Oh, fanya biashara, fanya kazi asubuhi, jioni, mahesabu na jioni maisha. Lazima uwe na mahesabu yako. Lazima uwe na kitu unachoking'ang'ania. Lazima kitokee kitu unachokikodolea kitu. Ndio maana naona najua alikuwa mtumishi. Hebu uliza jirani yako, kwa hiyo. Hebu angalia jirani yako, mwangalie jirani yako, wewe mwanamke mwangalie jirani yako. Mwambie li mama litulize. Linazungumza habari za aliyekufa. Mwambie kwa hiyo unataka Elisha aje? Maana yake mwanamke anayefanya kazi, mume wake asipokuwepo sawa. Ni kwa nini nasema huyo mwanamke akiwepo mahali, mwanamke mwenye hekima anajenga, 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 yaani anajenga tu, anatengeneza tu, ananawirisha tu. Hebu nione wakina mama wakinipungia mikono, waliokopa nyumba zao, waliobeba nyumba zao, waliokausha nyumba zao. Lazima unikubali tu. Nakaribia kumaliza, usiniangalie vibaya na Jumapili uje. Haleluya. Ni mwiko nyumba yenye mwanamke, nyumba kukosa maua. Na nisikianye? Kila mtu aseme ni mwiko. Nyumba yenye mwanamke kukosa bustani. Takuja kuwafundisha siku moja nyie maana ya bustani. Maana mnaniangalia kama vile yale majitu manne. Malizia kusoma bana, mimi nitakasirika.
Biblia inasema,
Na anatoa macho anasubiri, anasema napokea, napokea. Soma kwa sauti baba.
Biblia inasema tukisema tuingie mjini, mjini mna njaa.
Uweze kusoma kwa shida.
Biblia inasema tukisema tuingie mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami.
Kila mtu aseme natangaza nia. Natangaza nia. Sema naenda kufanya biashara mahali ambapo sio pangu. Naenda kufanya biashara mahali ambapo siingii. Hamisha zile kesho, kesho, kesho. Hamisha zile samaki. Peleka mianzini. Zile samaki peleka mianzini pale. Alafu tafuta kijiwe cha mwanamke mwingine aliyekuwa ameuawa. Akija asubuhi akuta unapikia pale pale. Unapikia pale pale. Unapikia pale pale. Akikuuliza mwambie Bwana ana haja na sadaka, ana haja na sadaka. Lazima uwe jasiri. Namaliza. Na jamaa mmoja alimwambia mtu mmoja, akamwambia nenda kafungue punda wa mtu fulani. Hebu mwambie nenda utathubutu. Alafu akauliza, akikuuliza unapeleka wapi? Mwambieje? Lakini ni punda wa nani? Wa mtu.
Sema lazima uwe jasiri.
Lazima ujasiri kabisa.
Sio kwa sababu unaenda kufanya huduma, unafanya tu mambo ya huduma. Utaenda kufanya huduma, ukimaliza malipizi yanakung'oa. Maima nimeambiwa nichukue ng'ombe, wanarudishiwa kanisani. Nani amesema? Bwana ana haja nao. Pamoja na Bwana nafikiri utabeba panga. Niseme hivi, hakunaga wokovu rahisi.
Kabisa baba.
Acheni ujinga rahisi.
Ndio.
Mungu anatuambia, anamwambia Gehazi. Elisha anaambiwa, anamwambia Gehazi. Gehazi anasema yule mtoto uliyomwambia yule mama amekufa. Na alipokufa yule mtoto aliumwa kichwa. Aliumwa kichwa akamfia mama yake akiwa kwenye mapaja hivi. Sasa alipokufa, Biblia inasema Elisha akaambia Gehazi, amka asubuhi na
Pema.
enenda nyumbani kwa ule mama, utamkuta hapo alipoweka maiti. Alafu kutoa maiti ilalie. Hiyo pua iguse pua, jicho liguse, tumbo liguse. Dunia hii ya leo nikisema tunafungua jeneza ufanye hivyo. Anatafuta hela. Ni maigizo. Nani afanye yetu mlipe. Watasema hivyo. Biblia inasema Elisha akaambiwa utakapoondoka usiongee na mtu wa aina, nenda kichauchau hivi. Za asubuhi Elisha. Yes. Za nyumbani. Mama Blessy siku hizi amekuwa mchoyo. Saa 11 nilimkuta kasoro, nilimkuta haongei na mtu aina.
Yoyote.
Kila mtu aseme wokovu. Na ndio maana Wakoma anasema tupe kishindo kama cha mataifa. Maana mataifa yakifanya kitu anafanya kibabe. Na ndio maana watakatifu wengi hawaokokaji wakamali.
Wakamaliza.
Wataokoka robo tatu, kuna kirobo kinabaki. Nikipata shida nani atanisaidia? Aliyekuambia sisi ni wakoma ni nani? Sisi ndio wale waliobarikiwa na Bwana, ndio sisi hapa. Usije ukajaribu kutufanisha na hivyo vimchora vyako. Wewe umepoteza mwelekeo. Unaenda mbinguni, unatangaza nia sasa majeshi, unatangaza nia sasa vita, unatangaza nia sasa Mungu uwezo. Hawaogopi chochote, hawatetemeki. Usitupishe. Yule mama akasema, kwani walokole wakifa mnazikaje? Usijaribu kuona watakatifu ni watu wa mwisho. Nataka nikwambie, watakatifu ni watu ambao hawana bunduki. Watakatifu ni watu ambao hawana mabomu, lakini wanalipindua jeshi, wanapindua mapepo, wanapindua giza. Kwa jina la Yesu Kristo. Mtu mmoja anaua pepo 1000. Alafu yeye kuniambia nikipata shida nani atanisaidia? Baba yako hawezi kusaidia, mama yako hawezi kusaidia, Mungu atakuinulia watu. Usio kujaribu kunitisha tisha kwamba yetu utapata shida. Pata wewe, lakini kwangu ni darasa.
Amina.
Majeshi, majeshi, majeshi ya Bwana. Lazima ukae mahali kama mwanaume. Kule kuzimu, kule kuzimu wanisikie, kule mbinguni wanisikie. Oh, aliyeko ndani yangu ni mkuu kuliko aliyeko duniani, kuliko aliyeko ndani yangu. Na lazima waione hiyo, lazima waione hiyo, lazima waione. Namaliza hivi. Kuna mdada mmoja alikuwa hapa kanisani, sijui yuko wapi sasa hivi. Sitaki kumtaja jina. Lakini usichukulie poa, mimi ni jasusi. Nikamwambia dada, mbona sikuoni kanisani? Dada akaniambia, mchungaji, mimi nipo, nimesongwa songwa sio nini. Nikamwambia usiku kuna mahali nikuona. Ulikuwa unafanya 1, 2, 3. Sasa napasua hiyo roho ili watu wajue wachawi wataenda wapi?
Mbinguni.
Yule dada akaniambia, uliniona wapi? Nikamwambia usiniulize. Mimi alivyo baba sivyo alivyo mwana.
Kabisa baba.
Elisha ana macho lakini Gehazi hana macho, anakula vyakula vya ukoma vya kina Naamani. Lakini Elisha anamwambia hizo zawadi usichukue. Nikamwambia nenda kama unabisha. Nikaita watu watatu hapo, sitaki kusema maana mnaongea wengi, mtasema ni yeye. Tukaminyia pale. Baadaye nikamwambia ile ilizi ukarudisha rudisha. Akasema ni bibi yangu alinipa. Kila mtu aseme umetoa ilizi wapi kwa walokole?
Umetoa hizi wapi kwa walokole?
Umetoa herizi
Baada ya kumshughulikia hakukanyaga tena.
Enda.
Sasa amebaki wewe hapo, amebaki niona akipiga matari usiku na mchana. Wewe umebaki wewe hapo, umebaki wewe hapo, umebaki wewe hapo. Nakwambia hivi, utakuja kueleza unaendaga wapi kila Jumanne, kila Jumatano, kila Alhamisi, kuna mahali unaendaga. Oh, nanyanyuka kama jasusi la mbinguni, ninakushambulia kwenye hizo barabara katika jina la Yesu Kristo. Utafanikiwa asubuhi, utafanikiwa mchana.
Ndio. Iwe.
Unatudhalilishia Yesu wetu,
Iwe.
unatuharibia ushuhuda wa kanisa letu. Ueleweki, umevaa mavazi ya kikahaba au mavazi ya wanaona mbinguni. Umekaa tu kama vile unaelewa, lakini uelewi kiliamati. Nimekaa vibaya, nitakupiga utaamini mpaka ubadilike kwa jina la Yesu. Afichaye dhambi zake atafanikiwa. Mimi nakwambia hapa leo hivi kwamba usitegemee ulivyonyanyasa makanisa mengine, ukiingia Chemchemi ubadilike, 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 ubadilike kwa jina la Yesu. Hapa tunakaa kama watakatifu, hatukai kama waigizaji hapa. Bora usitoe sadaka yako, lakini umuone Mungu. Sio lazima utoe sadaka, bora ukae bila sadaka, lakini unatengeneza njia ya kwenda mbinguni kuliko kutoa milioni hapa alafu unatuharibia wasichana wetu hapa, unaharibu ndoa za watu wengine, unaharibu wamama wanyenyekevu. Na wewe mwenye neema, mwanamke unisikie, hayo macho yako uwe na macho ya kike, usiwe na macho ya kiume. Usiwe na macho kama vile ni ya baba nani. Rudisha macho ya mume wako, kachukue macho ya mke wake. Kama hali unakaa kama dikteta, ifike mahali umeingia Chemchemi. Biblia inasema kila mwanamke aliye na hekima atajenga hata bomoa. Kwa kama utajenga na kutangazia leo, nalia na wanawake kweli leo leo leo, ama zenu ama za kubadilika. Nimechoka, nimechoka. Mama anavaa gauni ndefu kanisani, yakifika barabarani anavua ile gauni la kanisani, yanabaki anatembea kama mabata hivi njiani. Mwanamke aliye hekima, mwanamke aliyeolewa anaheshimisha mume wake kwanza, anaheshimisha ndoa yake kwanza, anaheshimisha nyumba yake kwanza. Acha kujichanganya wewe. Piga kelele kama naelewa, nipe tano, nipe tano, nipe tano hapa, nipe tano hapa kwa jina la Yesu, kwamba lazima uheshimishe nyumba yako. Nakaa kanisani kama vile sema maficho. Hivi unajua kuna wengine wameokoka kama mchungaji, lakini sio wokovu, wamekuja kujificha kwa watakatifu. Ili waweze kwa watakatifu kimewaka, kwa watakatifu kimewaka katika jina la Yesu. Kwa watakatifu kimewaka. Huko ulikokimbilia, huko unapojificha, lazima uchape, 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 uchape. Upigwe kwa jina la Yesu. Hata saa ingine usijibu wa baba wengine kama unavyojibu mumeo. Uwe na adabu katika jina la Yesu. Kuna saa unatakiwa ukikaa mahali, simama mahali kama unaheshimisha mumeo, simama mahali kama vile unaheshimisha baba yako, simama mahali kama unasimamisha mchungaji wako. Usikae mahali kama vile ni baba amekaa, sijui ni kidume kimekaa. Nitakufikisha. Umeingia kanisani, kaa kama kanisani.
Umekaa kama mtumishi, kaa kama mtumishi, usiwe ni kidede la kiroho, uwe mnyenyekevu wa kiroho, ili mataifa mengi yamtafute Bwana katika jina la Yesu Kristo. Watu watafute Mungu aliye naye, watu watafute huko unakoenda. Kuna watu wanasema kama wokovu ndio huu basi. Eti ni mama lililokoka lione linavyonikenulia macho, utafikiri linarembua. Unarembua nini? Unarembua nini wewe? Umerembua nini wewe ambaye ni wewe? Wewe mwenye kucha ndefu kama jino, mwenye kopa za macho ambazo umenyoa. Jumapili je, ole wako uzinyoe ziwe zote. Kazi imeisha.
Haleluya. Amina, amina, amina.
Kama umekasirika sema sawa, lakini Jumapili ijayo nikukute umefika saa 2 kamili kanisani. Kama huji tutakutafuta tu.